Okay, na mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV popote ulipo, na hii hapa ndo msafara wa kijana aitwaye Kiza ambaye alikuwa ni bodaboda aliyefariki hapo juzi katika ajali ya pikipiki ambayo ilikuwa ni siku kabisa mwaka mpya ambao watu walikuwa wanafurahia mwaka mpya, lakini ndio siku ambayo ilikuwa ni siku ya kifo chake. Na huu hapa ni mwili wake ambao unakwenda kusafirishwa katika na kwenda malaloni, na watu ndo hao hapo ambao wanahuzunika sana katika kupotelewa na kijana ambaye alikuwa anakaa eneo ya 6 maeneo ya Stand Bar ambaye aliweza kufariki hapo juzi kwa ajali ya
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Sasa ndugu zangu, tumuombe Mungu kwa unyenyekevu, Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tuvuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Taratibu hapo mabodaboda, taratibu hapo.
Wanne. Watatu.
Ambaye ajala siingie humo ndani. Kuna pombe na ache. Taratibu taratibu wazee.
Upande wa huku, upande wa huku.
Taratibu. Ambaye amekunywa toke hapo.
Ukae vizuri.
Hapa hapa hivi.
Rudi basi nyuma. Tunapatia nafasi mzuri kae hapa, tupatie nafasi inakuwa ni shida.
Jamani, tusogee kwanza nyuma kidogo. Tusogee nyuma kidogo.
Hao wametoka huyu hatafurahia. Tunapatia nafasi aone vizuri hapa.
Wengine tusogee nyuma. Wengine tusogee nyuma. Basi tuwe na roho ya kusahau.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie kutoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Na waza kwa utaratibu wenye kueleweka.
Basi wengine tunaweza tukafuata sasa.